Vipi siku hii ya uhamasisho dhidi ya mihadarati. Kwingineko ni kwamba wanaume wawili wametiwa mbaroni baada ya kupatikana wakisafirisha mafuta aina ya supa ambayo yanaaminika kwamba yameibwa kutoka kwa kampuni ya Kenya Pipeline. Kwa sasa hivi mkurugenzi mkuu wa shirika la Kenya Pipeline pamoja na majasusi wako katika eneo la tukio katika eneo la Mlolongo, ambapo vilevile tunajiunga moja kwa moja na mwanahabari wetu Saada Hassan ambaye anafuatilia tukio hilo. Saada, hebu tupashe kwa sasa. Tumefahamishwa kwamba inathibitishwa na kuangalia iwapo bomba hili linatoka wapi kuelekea wapi. Unazo taarifa zaidi kuhusiana na haya tunayoyajua?
Naam, shukran sana Lofty. Hapa tulipo ni katika eneo la Mlolongo na hapa ninaye Bwana Hudson ambaye ataweza kutusaidia kuangazia suala hili, manake watu wawili ama wanaume wawili wanaaminika kwamba walipatikana usiku wa kuamkia leo maeneo ama masaa kama hivi ya saa 7 usiku wa kuamkia leo. Wanaaminika kwamba walikuwa wakisafirisha mafuta ama wanatumia gari la mafuta ya maji safi kusafirisha mafuta ya aina ya super. Nami hapa hivi unapoona nyuma yangu kuna jengo ama kuna muundo ambao umetengezwa. Muundo huu nyuma yake ama ndani yake kuna jumba ambalo limetengezwa, jumba kidogo, jumba dogo sana. Na katika eneo hilo kuna bomba ambalo linatumiwa kusafirisha mafuta. Hapa tuliposimama ni maeneo ya KPC ambapo bomba lao lipo na linatumiwa kusafirisha vitu vyao. Lakini kufikia sasa tunaarifiwa kwamba wanaume wawili ambao wamekamatwa walikuwa wakitumia bomba lao ama wameshikanisha bomba lao na bomba la KPC kusafirisha mafuta. Labda Bwana Hudson ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni la Kenya Pipeline ataweza kutuelezea zaidi. Karibu sana.
Asante sana. Usiku wa leo kama saa 9 asubuhi hivi nilipata simu kutoka kwa Mr. Harry Kithinji ambaye ni manager wa security kwa company, na tena nikapata simu baadaye kutoka kwa Mr. Joshua Mtea ambaye ni operations and maintenance manager, general manager, kwamba kuna sehemu moja katika mahali panaitwa Mlolongo, mahali tuko sasa, ambapo watu wamepatikana wakinyonya mafuta kutoka kwa pipeline ambayo inapita kwa sehemu hiyo. Basi kuanzia hapo tuliweza kuwasiliana na vitengo vyetu vya emergency katika operations in the headquarter, wakaweza kutoka na kwenda hapo mahali ili kuweza kushughulikia jambo hilo. Na walipokuja tulipata kwamba polisi walikuwa wameshawasili, ambao walilay ambush kuweza kuwashika watu watatu. Wawili wako korokoroni na mmoja akahadaa kwamba anaingia kwenye tunnel ambayo wamechimba na ndio wanatumia kunyonya mafuta, na akapotelea huko, hatujui kama alitokea upande mwingine. Kwa hivyo hiki ni kisa kibaya sana na ambacho hatuwezi kukubali kiendelee. Nashukuru vitengo mbalimbali vya usalama, tukiwemo na polisi. Tumekuwa na OCPD wa Athi River hapa na sisi, na wao ndio walianzisha mpango wa kuweza kuwanasa hawa baada ya kushirikiana na intelligence ya KPC, na wao na ule ushirika wameweza kushika wale ambao walikuwa wakifanya kitendo hiki, na tutakuja kujua baadaye ni nini ilikuwa inaendelea, kwa sababu tumejua tu leo.
Naam, Lofty, bado tutazungumza naye Bwana Joshua ambaye atatuelezea kufikia sasa tunaona kwamba vifaa ambavyo vitatumika katika eneo hili kutambua umbali wa bomba hilo vimeweza kufika maeneo hapa, na basi Bwana Joshua atatuelezea zaidi.
Asante sana. Kwa sasa vifaa vyetu vya emergency au dharura tuliitisha kutoka sehemu mbalimbali ikiwako Kiboko, na hivi sasa tunaongea hizi vifaa kama excavator na emergency equipment iko hapa.
Tunatarajia zitakuwa hapa wakati wowote, na zikishafika hapa tutaweza kuexcavate hapa pahali tufikie, tuone ni tutachimbua, tuone ni wameshikanisha mfereji yao namna gani na yetu, na tukishafanya hivyo tutaita vifaa serikali hii, security forces watakuja waangalie, and then kutoka hapo sasa KPC tutaandaa vile tutatengeneza hapo pahali tufanye permanent repairs.
Naam, shukran. Kufikia sasa labda visa kama hivi je, vimewahi kufanyika tena ama hii ni mara ya kwanza hasa katika maeneo ambayo bomba yenu kama KPC yanapitia?
Kwa bomba hili la kutoka Mombasa mpaka Nairobi ishafanyika upande wa Kokotoni miaka iliyopita, na pia ukielekea Kisumu Koru line 6.
Na kufikia sasa kuna hatua ambazo mmeweza kuchukua kuhakikisha kwamba masuala kama haya hayataweza kutendeka labda siku za usoni?
Vile mkurugenzi mkuu amesema, tuna increase security yetu na pia tutaweka leak detection system ambaye itazuia, itaweza kutuelezea wakati wowote pipeline ikiguzwa na mtu, na pia intrusion detection system.
Aha, naam, Lofty, ni hayo ambayo tumeweza kusikia kutoka kwa wakurugenzi wakuu kutoka kampuni ya Kenya Pipeline. Wameweza kutuelezea kwamba wanahakikisha ama watahakikisha kwamba wameweka vifaa ama muundo misingi ambayo yatahakikisha mambo kama haya yakitendeka tena wanaweza kufuatilia ama wataweza kutambua haraka sana kuhakikisha kwamba hawataweza kupoteza muda. Kufikia sasa nafikiri Lofty ni hayo tu ambayo tunaweza kufahamu. Sasa hivi vifaa ambavyo vimefika vya kuweza kuchimbua sehemu hii ili kujua umbali wa bomba hili ambalo linadaiwa kuwa linatumiwa kuchukua mafuta ama kutoa mafuta kutoka bomba ya KPC. Wataweza kuangazia swala hilo na baadaye labda tutaweza kuwaelezea zaidi watazamaji. Kwako Lofty.
Kwa taarifa mufti kabisa, binti mgeni kwenye kikosi Saada Hassan, sauti ya Ninga.